Sikiliza. Sikiliza, simama. Kuna maumivu ambayo yamefungua mlango. Umeumizwa alafu imefungua mlango. You need to learn. Jitahidi sana usamehe. Sawa? Sasa mnaona kama moyo lakini naona kovu. Na hayo maumivu ndio yamesababisha mlango. Na huo mlango umesababisha maumivu. Maumivu yamekuletea uvamizi wa nguvu za giza. So forgive. The mighty name of Jesus. Mnaondoka. Mnaondoka.
Bas, bas, bas,
Mnaondoka. Mnaondoka.
bas.
In Jesus' name.
Kwenye ibada ya leo ya one to one, dadi alifika na kuniambia kwamba natakiwa nijifunze kusamehe kwa sababu kupitia hiyo weakness nimefungulia mlango wa kupata attack ya nguvu za giza. So after that aliniombea.
Na hizi nguvu za giza ambazo ziliingia kwenye maisha yako kupitia mlango wa kutokusamehe, ni jinsi gani ambavyo zimeathiri maisha yako?
Kuathiri maisha yangu ni ule mzigo tu, yani ule mzigo kwa sababu kwa ukubwa wa mimi kupenda au kujali mtu ndio ukubwa huo huo. Yani ndio unakuwa, yani unageuka kuwa mzigo kwa ukubwa huo huo. Sasa unakuta inakuwa ni ngumu mimi kuiachilia, like yani unakuwa ndani ya mawazo ya vitu vingi kwamba nimesacrifice muda wangu, nimesacrifice popote alipokuwa akinihitaji, maybe kiroho, kimwili, kiuchumi, and then suddenly mtu anakuja kukudisappoint. Disappointment kwenye maisha zipo, lakini mpaka ile unavunjika moyo, vinakuwa ni vitu vizito ambavyo sidhani kama ninastahili kuelezea scenario nzima, lakini ni hizo disappointment. Kwa hiyo zimekuwa zikiniathiri, na sio kwa kila mtu tu ambaye yuko karibu yangu, ni watu wangu wale wa karibu sana ndo huwa ninakuwa mtu wa kujitoa hivyo, na mwisho wa siku ninakuwa mtu wa kuumizwa, alafu ninabeba mizigo ambayo nilikuwa sifahamu kwamba nayo ni mlango wa nguvu za giza. Yeah.
Okay, unaweza kuwashauri nini? Tunaona wewe kupitia kutokusamehe imekuwa ni mlango wa nguvu za giza kuingia kwenye maisha yako. Unaweza ukawashauri nini watu ambao wana hii shida ya kutokusamehe, ambao wanashikilia vitu muda mrefu kwenye mioyo yao?
Kwanza nilichojifunza kabla hata ya kuomba msamaha, yani msamehe huyo mtu. Yani ukimsamehe kwanza unajiponya wewe. Yani kabla yani ya chochote, yani unajiponya wewe mwenyewe na nafsi yako, na wewe utatua ule mzigo, itabaki juu ya yule ambaye aliyesababisha yale maumivu, kwa sababu madhara ni makubwa. Ataki itakayoingia kwako na mpaka ukaja kujua ama ikaja ikaonekana na kuanza hizo processes za wewe kutolewa kule, either zikaathiri maisha yako labda kiuchumi, kimahusiano, ama mahusiano yako wewe na Mungu wako. Yani Mpaka ijulikane na ukaanza process tena za maombi, sometimes inaweza ikawa too late, ama ukatumia muda mwingi ambao huo muda ungekuwa unafanya jambo lingine, ama ungekuwa yani ungetumia huo muda labda kuzungumza na Mungu wako kwa ajili ya jambo lingine au kwa ajili ya package yako nyingine. Huenda huo ndo ulikuwa labda ilikuwa ndo wakati wa package yako fulani, lakini ile distraction inaweza ikakufanya ukaondoka kwenye focus na kubaki kwenye hiyo hali ya maumivu, ukafocus na maumivu na muda ukapita, muda ule ambao ulitakiwa upokee ukashindwa kupokea, at the end ukaishia tu kuumia.
Amen, amen. Tunakupongeza kwa kufunguliwa leo. Tunakushauri uendelee kusamehe na kuachilia, lakini pia uendelee kukaa kwenye uwepo wa Mungu, kusoma neno na kufanya maombi ili Mungu aendelee kufanya kazi zaidi kwenye maisha yako.
Hakika imekwisha. Imekwisha leo tangu nilipoombewa.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.